Nipo tayari kurejea ndani ya klabu ya Young Africans. Hayo ni maneno ya Feisal Salum Fei Toto. Bana, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Azam Feisal Salum ameweka wazi yeye kama mchezaji kwamba yupo tayari kucheza katika klabu yoyote ile, huku akijaribu kupigilia nyundo yeye kurejea ndani ya klabu ya Young Africans. Tukumbuke yeye anasema kuwa, kwanza niweze kunoti maneno yake, anasema kwamba watu wangu wanaonisimamia wamesema kuwa ofa mbalimbali zipo, lakini wao wakasema mimi nifanye kazi yangu uwanjani, alafu ikiwa bado wanaendelea kuzijadili ofa hizo. Basi mchezaji pia ameweza kusema pia hapa chini, huyu mchezaji ambaye ni Feisal Salum akasema kwamba mchezaji unafanya kazi kokote, ikitokea narudi Yanga sawa, hata nikisajiliwa Simba sawa tu, maana mchezaji anafanya kazi kokote. Hayo ni maneno yake. Bana, kumbuka uongozi wa, tujikumbushe tu siku chache zilizopita, kuna kipindi kilichopita ambapo uongozi wa Azam FC uliweza kumwambia kijana wao ambaye ni Feisal Salum anawatumikia katika klabu hiyo katika msimu huu aliyejiunga miaka michache iliyopita, huku kwa sasa ambapo katika mkataba wake ameweza kusalia na takriban mwaka mmoja tu ameweza kusalia ili kusudi aweze kuondoka katika viunga vya Chamazi pale Azam Complex. Sasa ipo kama ifuatavyo. Tukumbuka siku chache zilizopita, tukumbuka huyu Feisal Salum aliweza kuitwa na viongozi na wakaweza kukaa mezani. Meza waliokaa ilikuwa ni kujadili yeye kuweza kuongeza mkataba. Mkataba huo ulikuwa inabidi aweze kuongeza ili kusudi mambo yaweze kuwa fresh, na hii ilitokea mara tu baada ya uongozi wa Azam FC kuona lada za uongozi wa Simba ulikuwa umeshachora mipango ya yeye kumrejesha mapema kabisa kibindoni, huku ukiwa tayari umeshakwisha kufanya mawasiliano naye, mawasiliano ya chini kwa chini kuweza kumshawishi kidogo aweze kuwa na mawazo ya kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo, huku akiambiwa kwamba hapo sio sehemu ambapo anaweza akawa ni miongoni mwa klabu yake ya kuweza kupata mataji. Kumbuka katika maneno yake aliweza kuzungumza, akathibitisha kwamba mchezaji anacheza kokote pale, mradi tu ataweza kupata vile vitu atakavyostahili. Kumbuka pia moja kati ya nyota kama Prince Dube aliweza kuona kwamba Azam FC sio sehemu yake ya kuwepo kutokana na namna ambavyo yeye pia anahitaji klabu ya yenye rekodi, ndivyo ndio maana akaona ni vyema aweze kutimkia ndani ya klabu ya Young Africans. Kwa sasa kwa wachezaji wengi ukimcheki pia Kipre Junior ambaye pia ameweza kuondoka ndani ya klabu ya Azam FC. Kwa sasa wanaona kwamba Azam ni sehemu ambapo bado timu haijawa na ile falsafa ya kuweza kuhakikisha wanakuwa na muunganiko mzuri sana. Kumbuka klabu ya Azam imeweza kufanya usajili mzuri katika dirisha dogo katika msimu huu hapa, dirisha dogo msimu uliopita. Kumbuka aliweza kuongeza nyota kama vile Franklin Navarro akitokea nchini Colombia. Pia katika dirisha kubwa aliweza kufanya mabadiliko juu ya wachezaji huku akiongeza nyota wengi sana, nyota wakali, nikiwataja pia wakina wengine wakina kama vile wakina Frank Tese, wakina wote hao kutoka nchini Colombia waliweza kusajiliwa na kikosi cha Azam kama nyota wapya kutumika katika klabu hiyo. Lengo kubwa ilikuwa ni kuweza kuleta ushindani mkubwa, na hiyo yote ilitokea mara tu baada ya klabu ya Azam FC kuweza kumaliza katika hatua nzuri, huku pia wakijivunia kuwa na moja kati ya nyota ambaye msimu umeweza kumalizika akiwa nafasi ya pili kuwa mfungaji bora. Huu ni nani? Na huu ni Feisal Salum ambaye ni mmoja kati ya washambuliaji tegemezi wa kwa sasa wa kikosi cha Azam FC, pia ni washambuliaji tegemezi wa timu ya taifa, yani Taifa Stars. Sasa baada ya kumuita mabosi wake waweze kukaa chini kuweza kuona namna gani watafanya ili kusudi mwamba Feisal Salum aweze kuongeza mkataba, yeye aliweza kuambia kwamba kidogo wasikilizie kwanza, yani watulie, watulie, bado mapema, atajaribu kufanya namna gani. Baada ya kumshawishi vya kutosha, wakaweza kuona kijana kidogo hana ile yani moyo wa kuweza kuona kwamba anakwenda kuwa moja kati ya wachezaji ambao wataendelea kusalia na kuitumikia klabu hiyo kwa moyo wote. Akaona ni vyema kijana huyu, akaona kwamba huyu kijana kwa sasa inabidi tuweze kumuondosha asiweze kuleta mambo mengine mwisho wa siku. Akaanza kuwa analeta dharau za kuweza kutokuja kwenye mechi kwa sababu atakuwa anajiona mmoja kati ya wachezaji tegemeo. Kwa sasa klabu ya Azam wamepanga kwamba dirisha dogo wanamuondosha Feisal Salum, na waliweza kuwakubalia Simba, ambapo Simba waliweza kukaa chini. Kuna makubaliano waliweza kukaa makubaliano hayo, japokuwa hakuweza kufika mwafaka. Pia ukijaribu kucheki pia katika upande wa Simba, sio mara ya kwanza kwenda kumhitaji Fei. Tukumbuka katika dirisha kubwa hili la kabla ya msimu huu kuanza wa mwaka 2024 2025, klabu ya Simba waliweza kukaa mezani na uongozi wa Azam FC waliweza kukaa dhidi ya dili la Feisal Salum, Lakini mwisho wa siku iliweza kushindikana kutokana na namna ambavyo pia kuna kipengele ambacho kilikuwa kinashindikana katika upande wa klabu ya Azam kutokana na jinsi ambavyo walivyomchukua Feisal Salum. Lakini kwa sasa mchoro umeshachorwa ambapo klabu ya Simba wao wanasema wanahitaji kuweza kumcholea ramani ili kusudi yeye atakapokuwepo pale Azam basi aweze kwenda kwenye klabu nyingine alafu kisha wamchukue. Pia yeye kama yeye pia ameweza kuthibitisha kwamba hata Yanga anaweza kwenda. Yanga kwa sasa ni pagumu sana kwa upande wake, kidogo akienda pale kidogo kutakuwa na ushindani, lakini wenye asilimia nyingi sana wa kuweza kumchukua ni klabu ya Simba, japokuwa sasa Yanga na wao wanaona kijana wao kama ni vyema tu waweze kumrudisha. Kumbuka Feisal Salum ana rekodi zake pale ndani ya Young Africans. Kumbuka Feisal Salum ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakupatia kitu cha kitofauti pale ambapo haujategemea. Kwa hivyo katika msimu huu mpya katika upande wa dirisha dogo mambo ni moto, zikiwa zimesalia miezi michache tu, takriban miezi fulu miwili ambayo itatufanikisha tuweze kufika katika upande wa dirisha dogo ambapo tutaweza kuona nyota wengi wakiweza kusajiliwa na vilabu mbalimbali ambavyo vilikuwa havijafanya baadhi ya marekebisho. Na hii mara tu baada ya maneno haya, basi kuna baadhi ya vilabu pia ambavyo vinamwinda Feisal Salum kama vile Singida Black Stars. Kumbuka mmoja kati ya wamiliki wanaomiliki timu ile ya Singida Black Stars ambaye ni Mwigulu Nchemba aliweza kuvutiwa na mchezaji huyu na kuweza kumwambia kwamba kama itawezekana basi baada ya kuitumikia Simba aje kuwatumikia Singida Black Stars wanamhitaji. Hii hapa unaweza kuona namna gani ambavyo pia kwa sasa soka ambavyo jinsi lilivyo, ambapo klabu ya hii ya Singida Black Stars kwa sasa inakwenda kuleta ushindani mkubwa kutokana na jinsi ambavyo wamejipanga. Tunapata kuona katika mechi zao walizoanza za ligi waliweza kupata ushindi mechi zao zote, huku wakiwa wameshusha nyota wengi kama vile wakina Anthony Trabitra ambao ni vitasa ambao Simba walikuwa wanawahitaji, lakini mwisho wa siku wakashindikana. Pia wameweza kuwachukua kama Joseph Gwede, wengi sana wakina Lupia wameweza kuwachukua nyota hao waweze kutumika katika klabu hiyo. Kwa hivyo unaweza kuona namna gani ambavyo klabu hii ya Singida Black Stars pia na wao ni miongoni mwa klabu ambayo inaweza ikaingia sokoni pia katika upande wa dirisha dogo kuweza kupambana namna gani ya kumpata huyu Feisal Salum. Lakini kwa sasa yeye anasema kwamba yeye yupo tayari kuwatumikia Simba au kuwatumikia Yanga. Anasema mpira ni popote pale, mradi tu uweze kupata yale mahitaji ambayo unahitaji wewe kama wewe. Basi hizo ndizo update kuhusiana na Feisal Salum kwamba yeye yupo tayari kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Azam kwa sababu mabosi wake tayari wameshakwisha kumwambia kwamba kuna ofa zipo tayari. Ofa hizo ambazo kwa uhakika ni klabu ya Simba ambao wametuma hiyo ofa kwa siku chache zilizopita. Pia Yanga na wao wanatafuta namna gani ya kuweza kumleta pale. Basi sina la ziada kwa leo, niite Jepson Paul kama ulikuwa mwanzo hadi mwisho. Hii ni Jepson Paul TV, chaneli ya michezo ambapo tunakupatia updates juu ya vitu vingi sana vinavyoendelea. Kikubwa tu kama bado hauja subscribe na kwamba uweze kusubscribe, uwe ni miongoni mwa watu ambao unatambua mchango wetu pale tunapokupatia habari za uhakika kutoka katika pande zote, kona zote ulimwenguni katika upande wa soka, tasnia ya soka. Basi sina la ziada, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuona mimi, kuweza kuchukua muda wako kunisikiliza mwanzo hadi mwisho.